Tunaisihi sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge letu kupitia kamati yake inayoendelea kuboresha sheria hizi. Tunawasihi sana viongozi wetu wa chama kuendelea kutumia, viongozi wetu wa vyama kuendelea kutumia njia sahihi zilizopo ili kufikia mabadiliko, ikiwemo kushirikiana na wengine pamoja na kuacha ubinafsi. Pia kuacha tabia ya kupinga kila jambo hata yaliyo mema, badala ya kuhamasisha fujo na njia zisizostahili. Nitarudia. Tunawasihi sana viongozi wenzetu na chama chao kuendelea kutumia njia sahihi zilizopo za kisheria, vyombo vya kisheria, baraza na mambo mengine, ili kufikia mabadiliko, ikiwemo kushirikiana na wengine, manake ni sisi, pamoja na kuacha ubinafsi, pia kuacha tabia ya kupinga kila jambo hata yaliyo mema, badala ya kuhamasisha fujo na njia zisizostahili. Tukae mezani, tujenge hoja mezani. Kukimbia kuwapeleka wananchi barabarani ni uoga. Kakaangu Doyo pale anakumbuka tulikuwa kafu, tumepigwa sana, lakini tumeandamana sana. Sawa? Katika maandamano yote katibu mkuu wetu alikuwa anakwenda Uingereza. Si unakumbuka? Sisi tunapigwa, yeye yuko Uingereza. Alafu anasema ngangali mpaka kieleweke, uvungu kwa uvungu. Bwana njoo basi huku ndugu yangu, kae mbele basi. Sasa tukubaliane. Kama wenzetu wanataka maandamano, sisi ladha ya maandamano tunafahamu, sababu tushapigwa. Yule ndio tulikuwa kafu wote. Tunaijua. Hebu wao sasa wajipange na familia zao mbele. Wakae pale mbele wao na wake zao na watoto, wajomba, shangazi, waingie barabarani. Na nimesikia wengine wanataka kufanya usafi. Sasa sijui watakakuwa wanachafua, wengine wanafanya usafi, mimi sijui. Wakae barabarani waone radha ile, alafu kesho umuone huruma mtoto wa mlalahoi aliyoko kule Kimbiji, Kingugi, Kiburugwa, ambaye hajui hatima ya milo mitatu kwa siku, uende ukamwingize barabarani akapate majeraha. Ama tu ukaingiza watu barabarani, mama ntilie ashindwe kwenda kuuza chapati zake, akanyima riziki ya watoto. Maana ukishakuwa na vurugu, biashara hakuna. Boda boda hawakai vijiweni. Siku hiyo itakuwa imekufa. Wawe na huruma. Maandamano ni njia ya mwisho kabisa, umeshakata tamaa, lakini uwe tayari na wewe kuwa pale mbele. Atakuja msemaji atasema, sisi tulikuwa tumepanga kufanya maandamano, atasema msemaji anayekuja. Lakini sisi tukifanya maandamano tutakuwa mbele pale. Na mke wangu nilimwambia anunue tracksuit. Tutakuwa naye. Ndio kweli kwamba kipigo tunakandana pale nyumbani, lakini anajua kabisa kwamba ndio utamu na ladha ya maandamano. Sio maandamano huko kwenye TV unaangalia live, siku hizi mnaturushia live, hapana. Tuwe na huruma jamani. Nchi bado wananchi wana mengi ya kufanya, watu wanawaza ada za watoto, wengine tu hawajaenda shule. Watafakari namna nyingine bora ya kudai haki. Bahati njema baadhi yao walikuwa wabunge na wanajua njia rasmi ya utungwaji wa sheria, hivyo waiamini serikali na kamati ya bunge ili kuendelea kuboresha miswada iliyoko mbele ya bunge. Waache tabia ya kitoto ya kizarau zarau, waache. Walikuwa wabunge, mimi si kuingia bungeni. Na hizi sheria sio mpya, hizi ambazo hizi kamati za bunge zinazoongoza hizi kamati sio mpya. Walishiriki kuzitunga kanuni wakati ule, ndio zinafanya kazi. Na wao hawakupiga kelele wakati ule kwamba hizi kanuni hazifai. Tawakumbusha, kuna rais wa nchi jirani aliingia kwenye uchaguzi. Wakati anagombea akasema, nikiingia madarakani nitabadilisha katiba. Watu wakasema, huyu ndio mtu. Yule bwana wakampa kura, akaingia madarakani. Alipoingia madarakani akapitia pitia vizuri mamlaka ya rais, akasema pana utamu utamu. Yule aliyemuondoa akasema weka ndani. Mheshimiwa, si ulisema wewe utabadilisha katiba, weka ndani na huyu.
Akaishi hivyo kwa katiba ile. Akasema katiba hii haina mapungufu, ni utendaji tu, na mimi nitaifuata jinsi ninavyotaka. Akaweka watu ndani. Ulipofika muda wake naye akaangushwa. Siku anaangushwa tu aliyeshinda akasema weka ndani huyu. Wakawekana jirani tu hapa. Wakawekana ndani. Nini? Ni kwa sababu ya kutunga sheria wakati una fursa na kuona kwamba sheria hizi, kwa sababu mimi niko ndani ya hiki chombo hazinibani, lakini kesho utakapokuwa nje ya chombo ndio unakuja kuziona zile hazifai. Na hili nione viongozi wenzangu, tukipata fursa ya kwenda kwenye vyombo vya kutunga sheria, tukatunge sheria zenye maslahi ya nchi, sio maslahi yetu, ili tusiwe miongoni mwa watu tutakaolalamika hapo baadaye.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.